Asante. Mambo ni magumu na mambo ni ya moto kweli kweli. Mambo ni magumu basi na mambo ni ya moto basi kweli kweli. Kumbuka tu juzi hapa Trump alitoa kauli moja hivi ngumu kidogo, Trump alisema tu ya kwamba vita ambavyo amevianzisha Vladimir Putin dhidi ya Ukraine basi ni vita vya kipumbavu. Alitoa hiyo kauli Donald Trump kwamba ni vita vya kipumbavu, lakini wakati huo huo Trump alitambua tu ya kwamba Urusi amewahi kuisaidia Marekani katika vita vyake vya pili vya dunia mwaka 1939 mpaka na 45. Kwa wanatambua mchango mkubwa sana wa Urusi dhidi ya Ukraine, lakini alisema tu kwamba ni vita vya kijinga. Ni vita vya kijinga sana. Kauli kama hizi maana ni kwamba Trump na Putin huenda asilimia ya Trump na Putin kuelewana basi zinaweza zikawa ni ndogo sana sana. Asilimia ya Trump na Putin kuweza kuelewana zikawa ni ndogo sana katika kipande hiki cha vita ambao vinaendelea huko nchini Ukraine. Lakini kauli pia ambayo aliizungumza Trump ya kwamba Urusi amepoteza wanajeshi karibia 800,000 tangu vita hivi vianze. Urusi kapoteza wanajeshi karibia 800,000 tangu vita hivi vianze, huku Ukraine akiwa amepoteza wanajeshi 700,000 tangu vita hivi basi vianze. Wakati huo pia na Urusi akiwa na majeruhi karibia milioni 1 tangu vita hivi vianze, na Zelensky pia kana majeruhi karibia 600,000 tangu vita hivi vianze. Lakini utapiga tu 0762 15 50 25, utapiga 0762 15 50 25 upate kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Usiunyime ubongo wa maarifa, kopi ni chache, basi kuwa wa kwanza kupata kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Uendelee kujifunza, usiwe mtu ambaye una maarifa. Lakini katika muktadha huo ufahamu tu ya kwamba ninachozungumza hapa sasa ni kwamba Trump huyu alikuwa amezungumza juzi kuwatuma maafisa usalama wake waende wakaongea na Vladimir Putin kama kuna uwezekano wa kuweza kuzungumza, kama kuna uwezekano basi ya wao wawili basi kuweza kusimamisha vita. Lakini pia Trump pia alionya ya kwamba Vladimir Putin kama hatakubali kusimamisha vita mapema basi huenda akakutana na vikwazo vikubwa zaidi, na huenda pia vile vile ya kwamba Donald Trump akaendelea kuisupport ama kusambaza misaada katika taifa la Ukraine. Lakini kumbuka kama nilivyozungumza mimi, kama nimekuwa nikizungumza pia kwamba adui amekwisha pata nguvu, nikimaanisha kwamba Ukraine amepata nguvu kwa asilimia kubwa punde tu baada ya kuruhusiwa basi kuweza kushambulia ndani ya ardhi ya Urusi. Ndani ya ardhi ya Urusi ilikuwa ni moja ya hatua kubwa sana. Jiulize kama tu Zelensky angekuwa ameruhusiwa kushambulia ndani ya ardhi ya Urusi mapema kabisa mwaka jana au mapema kabisa mwaka juzi, angekuwa amepewa ruhusa. Sababu yeye Ukraine alikuwa anajilinda tu dhidi ya uvamizi wa Urusi, anajilinda tu, lakini alikuwa hajaruhusiwa kuweza basi kushambulia ndani ya ardhi ya Urusi. Sasa tarehe 31 kama kusema mwezi wa 12, mwezi wa 12 tarehe za katikati hapo, baada tu ya Trump kushinda urais nchini Marekani, na utawala wa Joseph Biden ulikuwa na hofu ya kwamba huenda Trump akazuia misaada moja kwa moja kwa Zelensky, ikabidi sasa Joseph Biden airuhusu Ukraine kuweza kutumia mifumo yao ya ulinzi kuweza kushambulia ndani ya Urusi. Mifumo ambayo walimpa, kuna mifumo ya Storm Shadow, kuna mifumo ya ATACMS, kuna mifumo ya Taurus, kuna mifumo ya mifumo mbalimbali ambayo Zelensky alipewa, ndipo akaanza kushambulia ndani ya Urusi. Na sasa nadhani wengi mmeona.
Wengi mmeona ambacho kimeendelea. Wengi mmeona jinsi Urusi inavyochezea kipigo kila kukicha. Mbali na kwamba unakumbuka tu, mbali na kwamba Urusi imekuwa na mafanikio makubwa sana katika amefanikiwa kuchukua asilimia karibia 20 mpaka asilimia 25 ya eneo lote kabisa la Ukraine. Hayo ni mafanikio makubwa sana katika upande wa vita kwa upande wa Urusi, lakini ni kwa gharama kubwa sana vile vile. Kwa maana ni kwamba sasa hivi sasa Urusi imekuwa ikichezea kichapo. Sasa nikusomee kidogo kile ambacho kinaendelea, mashambulizi ambayo Zelensky ameyafanya hapo jana, mashambulizi makubwa zaidi kuwahi kufanywa na Zelensky ndani ya Urusi. Zelensky ameshambulia miji 13. Ameshambulia miji 13 kwa mara ya kwanza katika historia. Zelensky hajawahi kufanya hivyo, kashambulia miji 13. Sasa niweze tu kukusomea kwa uchache miji hiyo ambayo imeshambuliwa na Zelensky, ikiwemo mji wa Moscow wenyewe. Mji wa Moscow wenyewe umeshambuliwa, naambiwa Vladimir Putin ilibidi akafichwe sehemu ambayo ni salama zaidi. Ilibidi Vladimir Putin kwa mara ya kwanza, ilibidi Vladimir Putin aende akafichwe sehemu ambayo ni salama zaidi, kwa sababu mashambulizi ambayo ameyafanya Zelensky ndani ya Urusi ni mashambulizi makubwa kuwahi kufanywa. Sasa jiulize kama hali hii ingekuwa inaendelea tangu mwanzo, na mimi nimekuwa nikihoji tangu mapema kabisa, nikamwambia jamani, kwa nini Zelensky alichukua hatua? Kwa nini Vladimir Putin asimalize vita? Ndio kumekuwa ni kilio changu cha muda mrefu, na nimekuwa nikizungumza hapa hapa nikiwaambia wananzengo, nikiwaambia Wakurungwa kwamba kwa nini basi Vladimir Putin asichukue hatua ya kuweza kumaliza vita mapema? Kwa nini kama anaweza apige, kama ni nuclear apige amalize, kama ni kufanya operation mpya mpaka Kiev afanye, kama ni kuenda kumpindua Volodymyr Zelensky ampindue ili kuweza kumaliza vita, kwa sababu niliwaambia watu wa kwamba mimi ninavyoona kabisa kwa akili yangu naona kama vile adui amepata nguvu. Naona kama vile adui amefanya amepata nguvu. Kama adui amepata nguvu, kwa nini sasa Vladimir Putin asiweze kumaliza vita? Watu wengi mkasema oh, hapana, Urusi na nguvu. Ndio, Urusi na nguvu, tunafahamu. Tunafahamu Urusi uko vizuri, tunafahamu Urusi ni mzalishaji mkubwa wa madini ya chuma, tunafahamu Urusi na viwanda vyake yeye mwenyewe, tunafahamu Urusi na washirika wake muhimu kama Iran na Korea Kaskazini. Na japo taarifa pia zinasema kwamba wanajeshi karibia 4,000 wa Korea Kaskazini wameuawa kati ya wanajeshi 10,000 ambao Kim Jong Un kiduku huyu mzee wa kutetemesha alitoa wanajeshi 10,000 kwenda kumsaidia Vladimir Putin katika vita vyake dhidi ya Ukraine, hususan katika operation inayofanyika katika mkoa wa Kursk. Lakini mpaka sasa hivi ni kwamba wanajeshi 4,000 wa Korea Kaskazini wamekwisha lambishwa mchanga. Wanajeshi 4,000 wamekwisha lambishwa mchanga na wengine karibia 2,700 hawa wamekwisha jeruhiwa vibaya. Japo Korea Kaskazini alikuwa amejipanga kumsaidia Urusi kwa wanajeshi karibia wengi, karibia wanajeshi 100,000, lakini kwa hali jinsi inavyoenda sasa hivi sijui kama ataweza kurudi tena, sababu hali ni mbaya katika uwanja wa vita. Sasa Urusi imepigika vibaya, na Trump pia alionya, na kama Vladimir Putin hataweza kufuata matakwa ya Donald Trump, Trump huenda akachukua misimamo mikubwa zaidi na kuweka vikwazo vikubwa zaidi dhidi ya Urusi. Lakini hiyo sio kesi kwa Vladimir Putin. Issue ya vikwazo kwa Vladimir Putin sio kesi kabisa, na haiwezi kuwa jambo la kushangaza kwake. Na Vladimir Putin kupitia msemaji wake Maria Zakharova amesema kwamba vitisho vya Trump havina maana kwa upande wa Urusi, na vitisho vya Trump havina maana yoyote kwa upande wa Urusi, na Urusi haiwezi kuogopa swala zima la vikwazo kutoka kwa upande wa Trump, kwa sababu wamekuwa wako chini ya vikwazo kwa kipindi kirefu na ameendelea pia kufanya vizuri kiuchumi, mbali na kwamba amewekewa vikwazo kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo maana ni kwamba bado Umoja wa Ulaya pia ulisema wazi ya kwamba wao hata kama Trump hata sita kuisaidia Ukraine, wao kwa umoja wao wataendelea kuisaidia Ukraine. Kwa maana ni kwamba taarifa kwamba Urusi imepigwa mashambulizi makubwa mpaka kusababisha Vladimir Putin kwenda kujificha, ama Vladimir Putin aenda kufichwa sehemu ambayo ni salama zaidi. Mikoa 13 ndani ya Urusi imepigika vibaya. Sasa ndugu yangu Masawe amejaribu kutoa maoni yake katika kile ambacho Urusi ama Ukraine amekifanya dhidi ya taifa la hilo la Vladimir Putin. Sasa amesema kwamba Ona sasa wimbi la ndege zisizo na rubani drones za Ukraine zilivyoshambulia kiwanda cha mafuta jijini Moscow na kuacha mlipuko mkubwa. Hii ni shambulizi kuu la Ukraine toka vita vimeanzishwa miaka mitatu iliyopita. Ni kwamba tangu vita vimeanza Ukraine haijawahi kufanya shambulizi kubwa la namna hii dhidi ya Urusi. Kwa maana yake ni kwamba jamaa amejaribu kutoa comment yake hapo kwamba vita bado vinaendelea, lakini wakati huo pia ifahamike tu ya kwamba bado hali ni mbaya, na shambulizi hili Urusi amesema yeye atajibu kulipa kisasi kwa vile itakavyowezekana muda wote kutoka sasa. Lakini Trump yeye alisema tu kwamba ni vita vya kipumbavu na ni vita vya kijinga. Lakini pia hii inawezekana kwamba Trump alishatoa pia maafisa usalama karibia 10 waendelee kushughulikia swala hilo ili waweze kumaliza vita ambao vinaendelea, na akaa pia ametoa siku 100, ametoa siku 100 ili kuweza kumaliza vita ambavyo vinaendelea. Lakini siku 100 maana yake ni karibia tunazungumzia miezi mitatu ijayo. Lakini je, swala ni kwamba hivi vita vitaweza kuisha mwaka huu? Je, vita vitaweza kufika mwisho mwaka huu ili kuepusha maisha ya watu? Lakini Trump ni kama vile anatumia nguvu kubwa, anataka kama vile Trump anataka kutumia nguvu kubwa kumlazimisha Vladimir Putin akubali kumaliza vita. Kwa Trump anamlazimisha Vladimir Putin, lakini pia vile vile anamlazimisha pia Volodymyr Zelensky waweze kumaliza vita. Lakini kifupi ni hayo tu, utapiga 07 62 15 50 25, utapiga 0762 15 50 25 upate kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Lakini pia wakati huo unaweza ukaunganishwa moja kwa moja katika kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Kwa kumalizia tu nikukumbushe tu kwamba Donald Trump alipia amezungumza mengi sana, lakini kubwa zaidi ni hili swala ambalo amesema lazima sheria za nchini Marekani kuhusu swala zima la ndoa na talaka ziweze kubadilishwa, kwa sababu wanawake wengi nchini Marekani wamekuwa wakiolewa afu baada ya muda fulani wamekuwa wakiomba talaka ili waweze kupata utajiri kutoka kwa wanaume wao. Maana ni kwamba wanawake wa Marekani wamekuwa matapeli, na sio tu Marekani, utapeli huu upo mpaka pia Afrika, upo maeneo mengi duniani, kwamba mwanamke anaenda kuolewa na mwanaume ambaye ni tajiri, alafu baada ya muda fulani anaanzisha vituko, baadaye anaomba talaka. Baada ya kuomba talaka ili apate sehemu ya mali ambazo mume wake anazo. Huo ni upumbavu. Yaani mwanaume ametumia miaka karibia 30 kutafuta utajiri wake, miaka 30 kutafuta utajiri wake, alafu mwisho wa siku mwanamke anakuja huko anaolewa naye, baadaye ndoa inavunjika, mwanamke anataka apewe nusu ya mali za mume wake. Kwa hiyo mambo kama haya ya kishenzi na kipuuzi, Trump ameyapigia kelele sana, amesema kwamba huu ni upuuzi, ni upuuzi ambao hutakiwi kuendelea kuwepo. Wanaume wamekuwa wakiteseka kwa kipindi kirefu kutafuta mali, alafu mwanamke kutoka from nowhere huko anajaribu kuolewa, alafu baadaye ndoa inavunjika kwa upuuzi wake mwenyewe, alafu baadaye anaanza kudai ya kwamba anataka talaka. Kwa hiyo Trump amepiga marufuku na amesema lazima sheria hizi zitengenezwe upya ili ifike hatua mwanamke akiomba talaka apewe milioni 1 tu dola za Kimarekani katika mali za mume wake zote. Ametoa mfano kwa kina Mark, kwa kina Jeff Bezos ambaye aliachana na mke wake akampa karibia bilioni 40. Ametoa mfano kwa kina hata kwa kina Bill Gates. Ametoa mfano kwa matajiri wengi nchini Marekani wamekuwa wamekifilisika kwa sababu ya ushenzi wa wanawake, ya kwamba wanataka wapewe nusu ya mali ya mume wake, mali ambayo yeye hakuitafuta. Swala hilo pia limeleta gumzo duniani, na Trump pia amepongezwa na wanaume wengi, na kwamba Trump amesema nipo hapa kwa ajili ya kupambania wanaume matajiri, sasa na wanaume matajiri. Kwa hiyo huyo ndo Donald Trump, hicho ndicho ambacho amekizungumza. Kwingineko ni kile ambacho kina kuhusiana na swala zima la kupiga marufuku mashoga na yule mwanamama ambaye ni askofu wa kanisa moja huko Washington aliyefahamika kama Marianne Edgar Bade, Marianne Edgar Bade, ambaye pia alimuomba msamaha, alimshauri Trump awasamee mashoga wote ndani ya Marekani, ambapo Trump alichukulia hatua hizo ni kama alimchukulia askofu huyo kama ni mpumbavu ambaye hana akili timamu. Lakini kifupi ni kwamba na mwanamama huyo ametakiwa muombe msamaha Trump kwa kumtaka Trump awasamee mashoga, lakini mwanamama huyo ama askofu huyo Marianne Edgar amesema hawezi kuomba msamaha. Wakati huo pia fahamu tu kwamba kuna issue hii ya uraia kwa kuzaliwa nchini Marekani. Nitaelezea katika audio inayofuata. Asanteni sana. Nimesema piga 0762 15 50 25.